Yeah, mambo vipi? Mambo vipi? Natumaini una enjoy sana kufuatilia channel yako pendwa ni Habari Zetu. So karibu katika kupeana mbili tatu zilizojiri mitandaoni. Na kukumbusha kama wewe ni mgeni, hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata zilizokula TBS ya maana kunako social network. Wakuniita Prince Mosha, karibu katika kusogezana katika gudugudu hili. So nikienda katika habari yenyewe, hakikisha kwamba pia hausahau kupump up volume, yani kuongeza sauti ya simu ya kwako au video ya kwako ili uweze kunipata. Nikiruka Wasafi Classic Baby WCB, tunakutana na manager kama title ya video ambayo ulikuwa unaona ni manager wa msanii Diamond Platnumz. Amefunguka mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram huko akiwashauri vijana sana katika kipindi hiki ambacho amedai ni miaka 20 ya Mkubwa Fela. Amemaanisha nini kusema kwamba hichi kipindi ni cha miaka 20 ya Mkubwa Fela? Basi twende sote ili kuweza kujuzana what is going on and tujue nini suluhisho la Mkubwa Fela kufanya kitu kama hicho. So kama kila mtu anafahamu kwamba Mkubwa Fela ni mtumishi wa serikali na anatumikia wananchi wake kupitia cheo cha udiwani. Aliongea hayo ya kusema kwamba hichi ni kipindi cha miaka yake 20 na kusema kwamba yeye hatishiwi na mtu yoyote na haonei aibu mtu yoyote yule. Aliongea hayo kupitia akaunti yake ya Instagram, na huku muda anaongea hayo ilikuwa ni tamasha la Wasafi Festival, ikimaanisha kwamba tamasha kubwa ambalo lilikuwa limefanyika Mtwara ndio lilikuwa linaendelea. So aliongea yafuatayo Mkubwa Fela kama Mkubwa Fela kupost katika akaunti yake ya Instagram, na akusita kuandika yafuatayo na nukuu. Alisema kwamba sijawahi kumdharau yoyote na usiogope kunisogelea, unaweza kunipasha na movie, kwani Mungu anasema kwamba nimetuma mitume yangu kutangaza neno langu na kuna watu wanapingana. Je, mie niwe nani nisipingwe? Tena nafanya kazi hiyo isiyo tena nafanya kazi isiyo ya kimungu. Pia huoni kwamba kupingwa sio ni jambo la kawaida sana? Aliendelea kuposti na Mwenyezi Mungu bado yupo nawe mtoaji. So Mkubwa Fela aliandika kiufupi, yani kuweza kuconclude pale, aliandika kwamba yeye haoni aibu yoyote, kwani hata Mwenyezi Mungu ametuma manabii wake kuweza kufanya kazi ya Bwana na huwa bado wanakosolewa na watu kadha wa kadha, na ni kazi ya kimungu. Iweje yeye asikosolewe na kazi anayoifanya sio ya kumcha Mungu, sio ya kimungu? Ndo akaandika pale na kwa kusema kwamba bado Mwenyezi Mungu yupo nawe mtoaji. Kwa hiyo yeye ana shughuli za kutoa misaada, bado Mungu yupo naye, kwani haina haja yoyote. Akiendelea kusema kwamba haya vijana, tumieni fursa muda mwingi kutambua vipaji vyenu na kuendeleza kuliko kukata tamaa. Alafu akaamua kuweka hashtag pale, akaandika hashtag miaka 20 ya Mkubwa Fela, akaweka hashtag tena mchezo usiuche, afu akaandika ziwewe wadau kesho runinga. So ndo Mkubwa Fela huyo aliamua kudondosha yake na dukuduku lake la moyoni. So mtu wangu wa nguvu, wewe kama wewe ambaye umesikiliza habari hii, hebu dondosha comment yako kupitia ukurasa wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia unaweza kucheck YouTube kwa hapa hapa chini na ukalike video hii kama umeipenda. Natumaini kwamba habari zetu huwa tunagusa kunako, ndo maana huwa huchoki kutufuatilia. So karibu tena, wananiita Prince Mosha na natumaini umeenjoy. I'm out yo.